Mimi naitwa Kanali Chiro Jared Okombo, ni kanali wa jeshi mstaafu, lakini mwenyeji wa hapa Shirati. Kwanza tunamshukuru kijana wetu Mgijende, amefanya kazi kubwa sana kwa kuweza kuwekeza nyumbani hapa. Lakini mimi nafikiri vijana wa Shirati lazima tuwasisitize wajibu kuona kwamba kuna umuhimu sana wa kuwekeza nyumbani. Tuna fukwe nzuri sana kuanzia hapo maeneo ya Sota unakwenda Bubombi unafika mpaka kule Kirongwe. Na sasa hivi barabara inafikiri tumeshaambiwa kwamba inafika hapo. Sasa ni muhimu watu wakawekeza nyumbani. Hatukatai kufanya mambo mazuri Dodoma, hatukatai watu kufanya mambo mazuri Dar es Salaam, lakini na nyumbani ni nyumbani. Vijana wakivutika hapa na njia hii kuhusu majirani zetu hapa wa Kenya, kutakuwa na movement nyingi. Tunajaribu kuleta uchumi kwa nchi. Kwa hiyo kwa kijana huyu alipofanya tendo zuri kama hili, lazima tumpongeze, tumtie moyo, na wengine zaidi wenye nafasi zao waweze kufanya hivyo ili tuweze kuendeleza maeneo yetu ya Shirati.
Naitwa Meja Osunga, ni mwanajeshi mstaafu. Inafanya hata wastaafu ambao wameng'ang'ania kwenye miji waweze kurudi, waone kwamba kumbe uwekezaji hata Shirati panawezekana. Ni shukurani sana hata kwa kijana aliyewekeza leo, tumekuja kupaona ni pazuri. Kwa hiyo ni wote tunaomba vijana wenye angalau uwezo kidogo waweze kuongeza majengo kama haya, ili angalau, kwa sababu tunapakana na nchi jirani, angalau tupate hata sehemu ya malazi mazuri. Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa furaha mno, kwa furaha sana. Kwa sababu gani? Ni mara chache sana kukuta maeneo kama haya, wageni wengine wanakimbia kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kulala, lakini sasa hivi hawezi wakakimbia kwa sababu wakifika wanakuta eneo ni sawa na Dar es Salaam tu.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Wilson Washa kutoka hospitali na chuo cha afya Rao. Kiujumla nazidi pia kuwahamasisha vijana wa wilaya ya Rorya kuzidi kuwekeza nyumbani. Nyumbani kumenoga kwa sababu jinsi wanavyozidi kuwekeza sana wanazidi kuchangia mapato ya serikali, na serikali jinsi inavyoingiza mapato ndivyo wanavyozidi kuboresha zaidi huduma za jamii kama elimu, barabara, afya na kila kitu kiujumla. Kwa hiyo nizidi kuwasisitiza vijana wa Rorya, Rorya kumenoga.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Agnes Migenda almaarufu kwa jina la Ranga ambalo linatambulika katika eneo letu hili la Shirati. Uwekezaji wa nyumbani ni mzuri zaidi kwa sababu inakuwa iko nyumbani na tunakuwa tuna give back to the society, tunarudisha kwa familia ya nyumbani ambayo ni pesa inarudi kwa jamii ambayo inatuzunguka ambayo ni ya nyumbani. Pale ambapo mapato yanakusanywa, ina maana kile ambacho kinapatikana kuna baadhi ya asilimia zinarudi kwa jamii, ambacho ni kitu kizuri, tunawekeza katika jamii yetu na tunarudisha katika jamii yetu. Wito wangu kwa vijana ambao wamefanikiwa, vijana wenzangu ambao wanaishi nje, na wakaribisha warudi kuwekeza katika wilaya yetu ya Rorya, sana sana Shirati ambapo ndo nyumbani. Waweke vitu vizuri kama hivi, kwa sababu kwa sasa hivi ni vichache. Wanapokuja kuwekeza nyumbani wanakuwa wanarudisha katika jamii yao, ambacho ni kitu kizuri sana.
Kwa majina naitwa Ezekiel Odipo, ni mzaliwa wa wilaya ya Rorya, kata ya Nyathorogo, Kowaki, kijiji cha Kowaki. Mheshimiwa mwandishi wa habari, ni kwamba mimi nimefanya Rorya kwa muda mrefu kidogo kabla sijahamia mjini Dar es Salaam, na hapa tulipo ambapo nimefanya huu uwekezaji alikuwa ni maeneo yangu ambayo kipindi hicho nafanya Shirati, kwa maana hapa wilaya ya Rorya ilikuwa ni eneo ambapo ilinivutia sana. Niliona kwamba nilikuwa na ndoto kwamba Mungu akinijalia siku moja niweze kufanya kitu ili iweze kusaidia jamii. Maana ilikuwa watu wanakuja kipindi nafanya kazi hapa, ni kwamba watu walikuwa wanakuja wageni wanapata shida mahali pa kulala, unakuta wanakuja kufanya kazi huku wanarudi aidha mjini au Musoma, kwa kutokana na kwamba hakukuwepo na mahala pazuri pa kulala. Sasa nilikuwa na ndoto hiyo kwa muda mrefu kwamba siku moja Mungu akinijalia basi niweze kufanya kitu kama hiki, lakini sio kwamba nimefanya mara moja. Nilikuwa na ndoto nafanya kidogo kidogo, nafanya kidogo kidogo, nafanya kidogo nilichopata, nafanya kidogo kidogo, nanunua tofali kidogo kidogo, hatimaye mpaka nikafikia hatua hii. Kwa hiyo Nawahimiza wenzangu walioko nje kwa maana ya mikoa mbalimbali na ni wazaliwa wa Rorya kwa maeneo mbalimbali. Unaweza ukawa wewe ni mzaliwa wa Shirati, mzaliwa wa Utegi, mzaliwa wa Kowaki, mzaliwa wa Kamageta, mzaliwa wa Ruhu, maeneo mbalimbali ya Rorya. Ni vizuri basi tukajitahidi kwa kile kidogo tunachopata na tuwe na ndoto ya kwamba tuendeleze mji wetu na wilaya yetu, kwa maana kwamba na sisi tuwe kama wenzetu wa makabila mengine, ambapo tukienda kwenye maeneo yao unakuta kuna huduma mbalimbali vizuri, vitu vizuri vimefanyika kama mahoteli, maloji, unakuta kumbi mbalimbali. Kwa unakuta inaleta faida kwa jamii. Yaani ni jambo jema sana kuwepo kwa hizi. Kwa mfano Rorya ipo kwenye fursa kama ambavyo umesema, tunapakana na nchi mbalimbali kama Kenya, Uganda, na kuna ziwa sana sana ziwa Victoria, kuna fukwe mbalimbali ambayo imezunguka Rorya nzima. Na ukizingatia maeneo ya fukwe ndio maeneo ambapo watu wanapenda, kuna upepo mzuri, kuna mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa hiyo tukifanya hivyo basi itasaidia kukuza miji yetu na serikali itaweza kupata mapato kwa uwekezaji uliowekwa kwa maeneo mbalimbali. Hivyo nawahimiza sana mtu ambaye ana ndoto na ambaye ana kipato ajitahidi kuwekeza katika hayo maeneo ili miji yetu ikue na serikali iweze kupata mapato kutokana na uwekezaji huo ambao utakuwa umewekwa.
Mimi kwa majina naitwa Kesi Hamisi, ni afisa tarafa, lakini nimekuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya huu uwekezaji ambayo ndugu Odipo ameufanya leo. Kwa hiyo naomba kwanza tumpongeze kwa makofi. Wote ni mashahidi, masuala kama haya ni fursa na pia ni nafasi nzuri sana ya kuchachua na kuongeza fursa zingine. Kwa maana hiyo, ndugu yangu Odipo, tutategemea wageni hapa ambao watakuja, na pia uniambia kwamba kuna utafungua tena na ukumbi, si ndio? Basi naamini nayo pia ni fursa nyingine, tutapata nafasi ya kupata huduma zingine. Mengine ambayo mkuu wa wilaya amependa ni asisitize ni kutumia hizi fursa za uwekezaji hasa kwenye maeneo yetu ya fukwe. Nadhani tumekuwa ni mashahidi sana, tuna fukwe nzuri sana. Kwa mfano kuna uwekezaji umefanyika kule Alegelege Sota, pia kuna sehemu nayo Minigo, Kitenge Beach. Hizi ni sehemu ambazo watu wanaenda wanaburudika na kupata huduma zingine mbalimbali. Pia tusisahau kuna suala la soko katika mpaka wetu wa Kirongwe. Tutumie fursa hii kwa maana ili soko halitakuwa la Tanzania tu peke yake, bali litakuwa mpaka na nchi zingine za jirani kwa maana ya Kenya na Uganda wenzetu. Kwa hiyo napenda kusisitiza tutumie fursa ambazo tunazipata, na pia mimi ni shahidi, serikali imejaribu kuchukua juhudi, kufanya juhudi mbalimbali kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya uwekezaji. Hivyo si kwa ndugu yetu Odipo tu, hata wawekezaji wengine tutumie nafasi hizi jamani, wakati ndio huu. Hakuna sababu zingine tena za kusingizia labda ni nini ni nini. Sehemu yoyote ile unaweza ukawekeza. Ni umekuja Rorya ukaona mazingira yapo mazuri ya kuwekeza, ukawekeza, na sisi wote ni mashahidi, na mimi pia ni shahidi. Kwa hiyo ningependa sana wadau mbalimbali tutumie hizi fursa. Pia kuna ndugu anaitwa Mzee Sule, kuna salamu zako au niseme ombi uliomba kukusanya wadau liwepo kama jukwaa la kujadili fursa. Mimi nadhani hili limepokelewa na ninakuhakikishia nitafikishia mwenyewe mkuu wa wilaya, nadhani atalifanyia kazi kwa sababu mkuu wa wilaya yetu ni msikivu na ni mmoja wa wadau ambao wanachochea sana masuala ya maendeleo kwa kupitia fursa mbalimbali.